Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza, na asubuhi ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha pale Mambo ya Nyakati wa Pili sura ni ya 14. Nitakuwa nasoma mistari kadhaa kuanzia mstari wa kwanza pale na tutakuwa tunabarikiwa. Second Chronicles chapter 14 verse 1 kuteremka inasema hivi: Basi Abiya akalala na baba zake, wakamzika mjini mwa Daudi, akatawala Asa mwanawe mahala pake. Katika siku zake nchi ikastarehe miaka 10. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahala pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera. Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahala pa juu na sanamu za jua, ufalme ukastarehe mbele yake. Akajenga miji yenye maboma katika Yuda, kwa kuwa nchi ilikuwa imestarehe, wala hakukuwa na vita miaka ile, kwa sababu Bwana amemstarehesha. Naye akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta naye amestarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Mtazamaji wangu, hapa tunaona watu wawili wafalme, na tunaona Abiya na ambaye alikuwa mfalme kabla ya mwanaye kuchukua usukani, na tunaona Abiya inaonekana kwamba alikuwa mtu ambaye ni mfalme, nchi yake ilikuwa na vita na hata zaidi. Na hapa tunaona kisha anakuja hapa mfalme mwanawe alikuwa anaitwa Asa, na huyu Asa, Mungu, neno la Mungu linatuambia Mungu aliipa siku zake ule mji ama ile nchi, Mungu alistarehesha kwa miaka 10. Na kuna jambo moja nataka tushike hapa. Ni kwa sababu gani Mungu alifanya lile? Kwa sababu huyu mfalme Asa alifanya yaliyokuwa mema mbele zake Mwenyezi Mungu, yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Na asubuhi ya leo, mara nyingi tumeng'ang'ana naye maisha, mara nyingi tumejaribu kufanya yaliyo mema, na ndio maana unapata kwamba hatuna amani mioyoni mwetu. Na hapa unaona Mungu alimstarehesha mfalme Asa kwa sababu alifanya yaliyo mema mbele zake Mwenyezi Mungu na yaliyo adili. Na unaona huyu mfalme alienda hatua, alichukua hatua, kwa maana alikuwa kiongozi, na pale akaharibu miungu ya kigeni na ambayo ilikuwa inaabudiwa na baba yake, akaharibu miungu yote na ambayo ilikuwa inaabudiwa na Waisraeli, na pale akawaagiza Waisraeli kwamba sasa watamwabudu Mungu aliye wa kweli. Akachukua usukani kama kiongozi, kumaanisha kutoka ndani ya moyo wake alimpenda Mungu, na hapa Mungu akamstarehesha. Leo hii nakuja kukuambia hivi, ukitaka kuishi maisha ya amani, ukitaka kuishi maisha yasiyo ya masumbuko, basi tenda yaliyo mema na yaliyo maadili mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakikisha hauabudu miungu mingine, hakikisha unatenda neno lake Mwenyezi Mungu. Na mfalme Asa ni mfano mzuri na ambao tunaonyeshwa, maana Mungu alimstarehesha. Na unaona pale mstari wa 7 kuna jambo moja ye mwenyewe anakiri, anasema hivi: naye akawaambia Yuda, na tujenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado igalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta, naye ametustarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimtafuta Bwana Mungu wao kwa mioyo yao, na huyu Mungu akaona kwamba walikuwa wanamtafuta kwa moyo na ambao ulimpenda, wakamtafuta kwa moyo wao wote na wakampata. Na pale Mungu wakafanya jinsi Mungu anavyotaka. Maana ukitaka Mungu atembee na wewe, lazima ufanye yale yaliyo mema mbele zake na yaliyo ya adili mbele zake, na kisha umpendeze na umtafute na moyo wako wote. Na ukisha Fanya vile basi, huyu Mungu atakukaribia, huyu Mungu atakuwa upande wako. Na Mungu anapokuwa upande wako, be assured utakuwa na amani ipitao fahamu ya wanadamu. Be assured utafanikiwa katika kila eneo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempendeza Mungu na huyu Mungu akakustarehesha. Mungu hawezi kukupa starehe. Mungu hawezi kukupa amani. Mungu hawezi wanasema akamstarehesha, yani akampa mafanikio. Acha nitumie hilo neno, limenishinda kutamka. Na hivyo Mungu akiwa amekuweka mahala pa starehe, ni kumaanisha hakuna kitu umekosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekuwa upande wako. Mara nyingi tunaendea mbele zake Mwenyezi Mungu tukiwa nusunusu. Kuna sehemu moja iko katika mataifa na nyingine iko kwa Mungu. Mungu anataka 100% na yote ambayo yanaonekana kuwa miungu ya kigeni, Mungu anataka uyaondoe. Mahala unaona ni mali yako unayoiabudu. Unaona Mfalme Asa aliharibu miungu yote ya kigeni, aliondoa vyote na ambavyo vilionekana kuchukua pahala pa Mungu. Vivyo hivyo, mtazamaji wangu, unataka mafanikio yake Mwenyezi Mungu, unataka starehe Mungu akustareheshe, basi mtafute kwa moyo wako wote, basi tenda yaliyo mema mbele zake, tenda yaliyo na adili mbele zake, na huyu Mungu atakupa amani, huyu Mungu atakustarehesha. Kwa sababu gani? Angalia pale katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 anasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Asa kwanza alihakikisha amefanya mambo kuwa mazuri, maana aliona akimwomba Mungu ilali kuna madhabahu ya miungu ya kigeni, Mungu hataweza kuwasikia. Hata akifanya yaliyo mema na ilali watu wanaabudu miungu ya kigeni, Mungu hatawasikia. Kwa hivyo Asa alifanya nini? Asa aliondoa haya mambo yote na ambayo yalikuwa yanaonyesha uasi kwake Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo akaenda akamuomba. Na ndio sababu unaona hapa Petero anatuelezea vizuri, anatuambia kwamba Mungu huelekeza macho ya Bwana waelekea wenye haki. Wenye haki ni wanaotenda Mungu anachotaka watende, wanaotenda kulingana neno lake, na masikio yake husikia maombi yao. Na Asa maombi yake yalisikika na Mungu akampa amani. Mfalme akawa pale pasipo na vita kwa zaidi ya miaka 10, na akafanikisha nchi yake, kukakuwa na amani na watu wakastarehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu walimtafuta Mungu wakitenda yaliyo ya haki. Nini hicho ambacho umeruhusu kichukue usukani, kimechukua pahala pa Mungu katika maisha yako? Ni wakati na ambapo ukiondoe na uondoe vyote na ambavyo vinaonyesha uasi mbele zake Mwenyezi Mungu, na kisha ukishamwomba yule Mungu atakusikiliza, na ukimtafuta utampata. Angalia pale unaposoma katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 12 hadi 14, anasema hivi: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kumaanisha hakuna uasi, yaani kumaanisha hakuna chochote kile kinachukua sehemu ya Mungu katika maisha yako. Umempa Mungu 100%. Na hapa anasema mtakaponitafuta na mioyo yenu yote. Leo hii umekuwa ukihangaika. Je, umekuwa ukimtafuta Mungu na moyo wako wote? Leo hii ondoa uasi, ondoa yanayochukua sehemu ya Mungu katika maisha yako, na umtegemee huyu Mungu pekee. Maana pia anatuambia na alaaniwe anayemtegemea mwanadamu, na ambaye ndani ya moyo wake ameweka nguzo kuwa mwanadamu, na ilali amemsahau Mungu. Na ukimsahau Mungu naye anakuondokea. Na hivyo Asa hakumsahau Mungu na alimweka priority number 1. Na ndio sababu Petero anatukumbusha, anatuambia kwamba Mungu waelekeza macho yake kwa wanaomtafuta kwa moyo wao wote. Na pia pale kitabu cha Yeremia inatuelezea vile. Nikimalizia nikuonyeshe mfano mwingine katika kitabu cha First Chronicles 28:9 inasema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukimtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Asa alielewa hili, Na Asa akamtafuta Mungu na moyo wake wote. Na unaona Daudi anamwambia mwanawe Suleimani, mtafute Mungu wa baba yako, mtafute Mungu kwa moyo wa ukamilifu, mtafute Mungu kwa nia na ambayo ni ya kumkubali huyu Mwenyezi Mungu. Na anaendelea na kusema pale, basi yote yatakuwa mema katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtafuta tafuta kwa moyo wako wote na kuyatambua mawazo yako na fikra yako. Kwa hivyo hauwezi jifanya mbele zake Mwenyezi Mungu. Asa alifanya yaliyokuwa mema na maadili mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwanza alibomoa madhabahu yote na ambao miungu babake alikuwa ameleta katika nchi ya Yuda. Na pale Mungu akamsikia na akampa starehe, akampa amani. Nawe unataka amani? Mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Ondoa chochote kile na ambacho kinaonekana kuchukua sehemu ya Mungu, kinaonekana kuleta uasi katika maisha yako. Tii neno la Mungu na pale ndipo utakapofanikiwa. Maana ukimtafuta Mungu kwa moyo wako wote, atakupa amani na atakustarehesha. Barikiwa zaidi. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza asubuhi ya leo tukutafute kwa moyo wako wote na tuondoe uasi wote, tuondoe yasiyo mema mbele zako Baba, na tukutumikie wewe pekee, na tukikutafuta tutakupata, na tukikuomba utatusikiliza, maana tumeondoa yaliyochukua nafasi yako na tukakutafuta wewe pekee. Pokea utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, asanti sana kwa kuchagua kusubscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza. Wale 506 mmesubscribe, Mungu awabariki. Nawe nitafute pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe, niwezeshe kufikia watu 1000. Nitaweza, Mungu atakubariki na nitashukuru. Kwaheri kwa leo.